Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Unapoota ndoto hizi tatu, jua Mungu anataka kukuinua. Unapoota ndoto hizi tatu, jua Mungu anataka atengeneze kitu kipya kwenye maisha yako. Anataka kufikishe level mpya kwenye maisha yako na anataka kutengeneze upya. Kuna watu wengi hapa duniani huwa tunajikuta tunakosa fursa, tunaharibikiwa, tunashuka, tunakosa heshima. Si kwa sababu muda mwingine ni mambo ambayo tumeyasababisha sisi, lakini kumbe ni mkono wa adui. Kwa Mungu anapokuonesha muda mwingine, hata kama ulikuwa unapitia changamoto kubwa sana, jua Mungu ana mpango mkubwa wa kubariki na kukuinua. Ukiona hizi ndoto usipuuze, mshukuru Mungu kwa sababu mpango wake ni wewe upande juu, sio kurudi chini. Ndoto ya kwanza ni kuhusu mlango. Unapoona mlango, lazima ujiulize, je, mlango ule ulikuwa unafunguliwa, umefunguliwa uko wazi au umefungwa? Je, ule mlango ulikuwa unaingia ndani au unatoka ndani? Je, ule mlango ulikuwa ni wa nyumba au wa choo au wa nini? Mlango ulikuwa ni wa nini? Lakini kwa ujumla mlango ina maana ni ishara ya fursa, ishara ya kupenya, ishara ya kupita kwenye jambo fulani na kuvuka ng'ambo, hususan kama umefunguliwa. Lakini milango iliyofungwa ina maana muda mwingine fursa imefungwa, hatima yako imefungwa, mafanikio yako yamefungwa, kuna vitu. Lakini pia inategemea mlango umefungwa ili weje. Kama unafungwa kwa ajili ya kuzuia adui huko ndani, unazuia adui asiingie, ina maana hapo ni mlango huko umefungwa kwa ajili ya kuzuia mabaya. Kwa hiyo hilo ni jambo la kumshukuru Mungu. Lakini kama unafunga mlango pia kwa ajili ya kumzuia mtu ambaye anataka kuleta uharibifu, lakini kama unafunga mlango kwa ajili ya kuzuia kitu kizuri kisije kwenye maisha yako, ina maana pia hapo ni mlango kwamba ni shetani anafunga. Kwa hiyo inategemea, mlango unaweza uweke wazi ili upate madhara, lakini pia unaweza uwe umefungwa ulete madhara. Kwa hiyo inategemea ulipata context gani ya ndoto, ni nini kilikuwa kinaendelea kwenye ulimwengu wa roho pale, ndio utaweza kugundua kwamba ilikuwa ni issue ya fursa au nilikuwa nafunga fursa, nilikuwa napokea baraka au naachilia baraka, nilikuwa nafanya nini. Kwa hiyo itategemea ni kitu gani, hali gani, mazingira gani, watu gani walihusika na nini kilikuwa intention. Kwa hiyo mlango unaweza uwe umefungwa kwa ajili ya kusaidia ili uokolewe, lakini unaweza ufunguliwe kwa ajili ya kukaribisha kitu kibaya kikudhuru, au ufunguliwe kwa ajili ya kupata fursa, au ufungwe kwa ajili ya kupata kitu kisiondoke kwenye maisha yako. Lakini ndoto ya pili, unapoota ngazi. Ngazi idha ni zile madaraja ya kupanda au ngazi ya kawaida tu ni ya nyumba. Sasa inategemea ngazi ulikuwa unaelekea wapi. Unapanda juu, unafika kileleni, unaingia ndani ya nyumba au unashuka, unaondoka, unatoka. Au ulikuwa unapanda juu au unashuka. Kama ukiwa unapanda ngazi kwenda juu, ya maana Mungu anakuinua kukutoa kwenye level za chini, kukupandisha viwango. Lakini ukiwa unashuka chini, na maana hapo jichunguze, kuna vitu vinaweza vianze kuporomoka kwenye maisha yako, vianze kukuharibikia, vianze kushuka. Iwe ni biashara inaanza kudrop, iwe ni kazi inaanza kudrop, iwe ni mahusiano ya upendo unaanza kudrop. Lakini ukiota unapanda, na bahati nzuri upande uone ulikuwa unapanda alafu ufike sehemu ya juu kabisa au ufike pale ulipokuwa unataka kwenda, maana ni ishara kwamba Mungu anakuinua ili akupeleke ngazi nyingine au madaraja mengine kwenye maisha. Lakini ndoto ya tatu ni kuota viatu vipya. Sasa umeota viatu vipya, umenunua, umevaa, au kuna mtu umempa, au kuna mtu amekuibia. Ni nini kiliendelea? Viatu vipya, ukiota unanunua kiatu kipya, ina maana Mungu anakupa vazi jipya, ina maana anakubariki. Sasa itategemea ni viatu gani, ni vyeusi au ni vyeupe au ni vya aina gani? Viatu vyeupe ina maana ni baraka zaidi na utakatifu. Viatu vyeusi inaweza iwe ni hali ya vizuizi na vikwazo. Lakini pia viatu vipya ina maana vinaonesha ni fursa mpya kwenye maisha, ulinzi mpya kwenye maisha, neema mpya kwenye maisha na kibali kipya cha kimungu kwenye maisha yako. Lakini ukiota viatu vyako vinaibiwa, ina maana unaibiwa ulinzi wako, kwa sababu huwezi ukatembea bila viatu alafu ukajihisi uko salama. Huna usalama. Lakini ukiota viatu vimechanika, ina maana pia ni ishara ya mambo yako yanaanza kuharibika, ina maana ni ishara ya aibu na kukosa neema na baraka. Lakini unapoota viatu ni vichafu, ina maana hiyo ni ishara mbaya kwamba ina maana kwenye maisha yako kuna mambo yapo ambayo yanakuzuia usifanikiwe. Dhambi, Matatizo, changamoto au mikono ya adui inayolenga kukuharibia maisha. Kuangalia, je, viatu vyako ulikuwa unampa mwingine, anaviazima mtu mwingine? Ina maana utukufu wako unachukuliwa na mtu mwingine. Je, wewe ulikuwa unaazima viatu, unakopa viatu, au kuna mtu amekupa zawadi ya viatu vipya? Kama amekupa zawadi, ina maana ni ishara ya fursa na kufunguliwa na kupata neema ya Mungu. Kwa hiyo chunguza na utapata maana kulingana na context. Lakini yote kwa yote, kama ni viatu vipya, jua ni ishara ya baraka. Kama ni viatu vibaya, ni ishara mbaya pia kwenye maisha yako. Naitwa Apostle. Ndoto yoyote kwenye maisha yako una uwezo wa kureverse. Mungu anakuonesha si kwa ajili ya kuhukumu, kusema basi imekwisha, hapana. Ni kwa ajili ya kuonesha uchukue hatua. Ukichukua hatua kwa imani, nakupa hakika hakuna chochote kibaya kinaweza kutokea, na kama kuna mipango mizuri juu ya maisha yako, hapo ndipo itakapotimia. Kwa hiyo unapoota, iwe ni ndoto nzuri, chukua hatua ya imani ili umanifest ile ndoto ifanye kazi, na kama ni ndoto mbaya, chukua hatua ili ubadilishe ile ndoto isiweze kudhuru maisha yako. Naitwa Apostle. I love you. Be a shining star. Thank you for watching.